Bwana yu karibu, ni siku
Siku zinakuja mbele, siku za kuhuzunisha, siku ambazo hatujapata kuona mfano wake.
zinakuja. Oh, ni siku zinakuja.
Siku zinakuja mbele, siku za kuhuzunisha, siku ambazo hatujapata kuona mfano
Oh, leo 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 leo, masikio yatawasha kwa kusikia vituko tutakavyovisikia pia na kuvitazama. Wengi watasalitiwa hata mbele za wakuu, na tukiyaona hayo, jua Bwana yu karibu. Ni siku zinakuja.
Siku zinakuja mbele, siku za kuhuzunisha, siku ambazo hatujapata kuona mfano wake.
Oh, ni siku
Siku zinakuja mbele, siku za kuhuzunisha, siku ambazo hatujapata kuona mfano
zinakuja. Ole, ole itakuwa kwao watendao dhambi kwa uasi wa sheria alizozileta kwetu. Bwana alisisitiza pale mlima Sinai alipomuita Musa na kumpa zile mbao za mawe zinakuja.
Huzunisha, siku ambazo hatujapata kuona mfano wake.
Oh, ni siku
Siku zinakuja mbele, siku za kuhuzunisha, siku ambazo hatujapata kuona mfano
zinakuja. Leo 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 leo
Naomba Babu Kiando nimkaribishe kwa ajili wanatamani watuage, kuna wazazi wanaokaa mbali. Nimpe dakika moja hivi, alafu baadaye mwalimu wa hapa naye atazungumza machache, alafu sijui atatuambia wataimba ngapi, ndo si ndio eh? Haya.
Asante sana baba mchungaji, tunashukuru sana kama ambavyo mwenyekiti wetu ametoa shukrani za kutosha, na kwamba kwa kweli hatuna maneno yanayotosha kuonyesha ukubwa wa shukrani tulionayo. Amesema wazi, yeye ni kiongozi wa muda mrefu zaidi kwenye taasisi hii, na amekiri haijawahi kutokea. Kama ni zaidi ya miaka 20 taasisi hii imekuwepo, lakini haijawahi kutokea watu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi wakapewa thamani ya kiwango hiki. Sisi tuseme baba mchungaji, tunawashukuru sana. Hatuna lugha nzuri ya kuonyesha hizo shukrani, lakini Mungu wa mbinguni anajua mioyo yetu ilivyokunjuka na kupokea kwa shukrani matendo mema mnayoonyesha kwetu. Hataacha kuwabariki. Huyu Mungu nimemfahamu mimi kwa miaka mingi. Ni Mungu anayewabariki watu wanaofanya mambo mema kama ilivyo kwenu. Zaidi sana ninyi mmetutendea mema yaliyopitiliza, mmetulisha, mmetunywesha, mmekuja kwenye kituo chetu, mmetufadhili, na leo tena mmetutendea haya. Mungu wa mbinguni hataacha kuwabariki, hataacha kabisa kabisa kabisa.
Tuna wazazi ndugu zangu ambao wanakaa mbali kidogo na changamoto ya usafiri wa Dar es Salaam kama tunavyofahamu saa za jioni, na kwa watoto hawa wenye ulemavu wengine ni wakubwa kidogo, namna ya kukaa naye kwenye siti inakuwa ni changamoto. Tukasema tuna shauku ya hatuioni kama siku hii imeishaje hata unajua.